Tulia tu, na haraka,
Naona kama kuna wengine.
tumalize kwanza. Wiki mbili unazizungumziaje?
Kulikuwa na maumivu ambayo nilikuwa nayapata kwenye mwili, lakini yale yamepungua kidogo.
Mm.
Nilikuwa hata siwezi kuchuchumaa chooni.
Mm.
Nasikia afu na mgongo ulikuwa unaniuma, afu nilikuwa sipati usingizi.
Mm.
Lakini sasa hivi at least nalala.
Sasa hivi unalala.
Ila bado maumivu ndo hayajaisha vizuri miguuni, ila mgongoni sasa hivi hamna.
Okay.
Mgongo yani umeisha kabisa. Nilikuwa siwezi yani nikikaa, yani nasikia kama nimeukalia mgongo, nakaa nafanya mpaka inachukua muda.
Mm-hmm.
Alafu nilikuwa siwezi kusimama muda mrefu.
Ulikuwa huwezi kusimama muda mrefu.
Hata kwenye daladala nikikuta gari kama haina siti siingii. Sababu siwezi.
Ah, kwa sababu huwezi kusimama. Niyo changamoto umedumu nayo kwa muda gani? Au umekaa nayo kwa muda gani?
Hiyo kama miaka 2 sasa.
Mm. Miaka 2. Huko nyuma ulikuwa?
Lakini hayo ya maumivu ni kuanzia mwezi wa 3
Mm. Maumivu ya miguu.
ya miguu. Mpaka nikachoma sindano, wale wengine walikuwa wananiambia ni nani, homa ya nyama, nikachoma nachoma sindano, lakini kama nikitoka hivi nikirudi hivi maumivu ni yale yale.
Mm. Mm. Mm.
Nikibana mkojo nafikiria kwenda chooni kwanza.
Kwa sababu ya kukaa.
Ya kukaa au niende tu niiname tu hivi ndio nikojoe.
Mm.
Ikiwa haja kubwa labda choo hizi za kukaa, au kama nimeenda choo za kawaida niweke ndoo kwa mbele.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo naona inaenda inapungua, japokuwa haijaisha, lakini imeenda imepungua.
Mm. Imepungua. Ulikuwa unatumia dawa gani huko nyuma?
Dawa za maumivu
Haya za magonjwa yako
nilikuwa na meza hizi dawa za hospitali.
ARV. Ulienda kuwalalamikia hizo changamoto unazopitia ili wazitafutie?
Niliwaambia kuna kipindi nilipata kama vipele vikawa vinatoka kama vina maji.
Mm. Mm.
Nikaenda nikawaeleza, wakaniambia hiyo ni dalili ya mkanda wa jeshi.
Mm.
Wakaniambia, sasa nikawa nasikia kama ndani kama kuna moto unawaka.
Mm.
Nikawaeleza, wakaniambia hiyo ina, yani kama itanichukua muda niwe na meza tu dawa za nini za maumivu.
Mm. Mm.
Itaenda, yule nesi akaniambia wengine nawachukua mwaka, wengine miaka 2, ndio hiyo hali inaenda inafanya nini?
Mm. Mm.
Inapotea. Nilikuwa nikivaa brazier nasikia kama inanitonesha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi kwa kweli naweza nikasema kuna unafuu, japokuwa ile hali iko hapa haijaisha.
Mm. Mm.
Ila naona kama inaenda inapotea.
Kuna unafuu. Mm-hmm. Ukilinganisha wiki 2 ambazo mimi nimekuhudumia, ukilinganisha na huko ulipopita, unapata picha ipi katika safari ya macho yako?
Yaani kwa kweli matumaini yapo. Yaani hata wepesi wa mwili wangu.
Natumai. Mm.
Kwa kweli nilikuwa mzito sana. Yaani hata nilikuwa nafika hatua najikatia tamaa.
Kwa nini unajikatia tamaa?
Yaani nilikuwa naona kama yani badala ya kuwa mwepesi mwili unazidi kuwa mzito, alafu mwili unachoka.
Mm. Una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi 48.
48. Mwili unachoka.
Alafu nilikuwa sitoi jasho. Yaani sasa hivi natoa jasho.
Sasa hivi mwili unatoa jasho. Wakati unawalalamikia wakubwa pale hospitali wanasema itaenda inakaa sawa mwaka mzima. Mimi sijakuelewa, hebu nifafanulie zaidi.
Yaani si nilivyopata hilo tatizo. Yaani ilitokea kama vipele hapa hivi. Mimi nikawa najua.
Labda unisikilize kidogo, kama nitakuwa nimekosea uniweke sawa. Wewe unaniambia ulikuwa na changamoto kiasi kwamba huwezi hata kwenda chooni vizuri, changamoto ulikuwa nazo nyingi, kusimama ulikuwa huwezi, si ndio unavyosema? Swali langu ni hivi, ulivyokwenda kuwalalamikia, jamani, mimi na changamoto ABC, sawa, Wao walizitatua kwa kiwango gani? Kwa sababu wewe ni muumini wao.
Waliniambia tu nimeze dawa hizi za maumivu maumivu, alafu wakaniambia itanichukua muda hilo swala kuja kuisha, haliishi kwa wakati mmoja.
Itakuchukua muda. Itakuchukua muda wa miaka mingapi au miezi mingapi au siku ngapi?
Hiyo hawakunieleza.
Wewe kuuliza.
Sikuuliza kwa sababu ukishajibiwa hivyo si unaona labda ndio wao wamejibu sahihi.
Ah, unaona kama vile wewe ndio wa.
Mi nimejibiwa sahihi, kwa hiyo labda kwa sababu wenyewe ndio wenye taaluma yao wanajibu inavyopaswa.
Okay.
Kwa hiyo niliwasikiliza, basi na mimi nikawa nalifanyia kazi, lakini kadri muda ulikuwa unaenda bado ni yale yale, nasikia kama moto ndio unawaka hapa hivi. Hata brezia ilikuwa ikinigusa nasikia maumivu.
Okay. Baada ya wiki moja uje tuangalie.
Mm.
Sasa hivi tumeenda sehemu nzuri.
Mm.
Kipimo kinaonyesha uko wiki, lakini na maelezo yako yanatupa picha nzuri. Kwa hiyo leo ni Jumatatu.
Mm.
Ningekuomba Jumatatu nyingine tupime ili tuone tunashauri nini ili tuweze kumaliza mapema.
Mm. Kwa hiyo bado.
Ah, wewe mwenyewe uliyosema kwangu mimi naona nimekufikisha sehemu nzuri, kwa sababu kipimo kinaonyesha wiki na ulioyasema maana yake wewe mwenyewe unaona mafanikio ambayo uliyopata.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tutumie wiki uje tucheki.
Okay.
Haya.